Kwa majina mimi ninaitwa Elia Eliudi Sulemani, ni mkazi wa kijiji hichi cha Senene Mfuru. Kwanza kabisa tuko katika sehemu hii ambayo daraja limeweza kujengwa. Kwanza kabisa niweze kutoa pongezi kwa serikali ya kijiji cha Senene Mfuru kwa kushirikiana pia na mheshimiwa diwani wa kata ya Ugandi, lakini pia pongezi kubwa sana ziweze kumfikia Mheshimiwa Ramadhani Abedi Ighondo. Amekuwa mwarobaini mzuri sana katika jimbo hili la Singida Kaskazini. Lakini sitasahau, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa msikivu pindi pale wabunge wetu wanapoomba jambo huwa anatekeleza mara moja, na ndio maana tunaona hili daraja limekaa hivi ni kwa sababu ya kazi nzuri inayofanywa na mbunge kwa kushirikiana na mama. Hili daraja kwa kweli ni la muhimu sana. Hili daraja ukiangalia kwanza linaunganisha wilaya mbili, wilaya ya Singida Kaskazini pamoja na wilaya ya Singida DC,
No, sema wilaya Singida, no, sema wilaya Singida vijiji, wilaya Singida.
wilaya ya Singida pamoja na wilaya ya Mkalama. Kwa hiyo utaona hii barabara ina muhimu kwa kiasi gani. Lakini hii barabara pia katika mambo ya uchumi ni muhimu sana. Kutoka hivi vijiji jirani na wilaya ya Mkalama, barabara ya lami iko karibu ambayo ndio barabara kuu kutoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam. Hivyo utaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukasafirisha mazao yetu kwa urahisi kuyafikisha barabara kuu ilipo ambayo ni barabara ya lami, na mazao yetu yanaweza kusafiri salama kabisa na kwa haraka. Lakini pia niweze kumpongeza tu mbunge Ramadhani Abedi Ighondo kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Hili daraja baada ya kukatika halikumaliza hata wiki mbili, tayari likaanza kufanyiwa marekebisho, na kazi mmeiona, na hii kazi haijachukua hata miezi minne, imechukua muda mfupi sana. Daraja kama mnavyoliona liko katika hali hii, kwa hiyo bado muda mfupi sana ili daraja liweze kukamilika kwa 100% kabisa, na wakazi mbalimbali kutoka Mkalama kwenda Singida waweze kulitumia hili daraja kwa usahihi kabisa kama ambavyo iliweza kupangwa. Kwa hiyo mimi napenda kusema hivi kwamba nimwambie tu mbunge Ramadhani Abedi Ighondo asiwe na wasiwasi, asiwe na mashaka. Hili jimbo sisi tumemkabidhi yeye, kazi tumeiona, na tunasema kwamba miaka mitano tena kwa Ramadhani Abedi Ighondo. Hii tunasema ni kwa sababu ya kazi kubwa anayoifanya. Sio daraja hili tu, na madaraja mengine mengi ameweza kufanya hivi. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni namna gani huyu mwamba ni mchapakazi, huyu mwamba anajituma. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa wananchi wote, tuendelee kumuunga mbunge wetu mkono, tuendelee kusimama naye, tuendelee kumtetea ili aendelee kufanya makubwa zaidi, na jimbo letu hili liweze kubadilika na kuwa ni jimbo la mfano katika majimbo yote Tanzania.
Daraja hili labda limetumia gharama.